Bwana Yesu asifiwe tena. Ninawasalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo ni siku nyingine tena njema ambayo imempendeza Bwana. Tunaendelea na somo letu zuri, somo ambalo tumekuwa nalo katika series hii ambalo linasema nguvu ya Mungu dhidi ya ushindi wa miungu mingine, the power of God against the victory of other gods. Somo hili limekuwa ni baraka, nimeona matokeo makubwa, nimeona Mungu akifanya vitu vikubwa, na sasa leo tunaenda kuhitimisha somo hili. Tumeona mambo mengi sana katika vipindi vilivyopita, na leo tunaenda kuhitimisha. Wewe ambaye haukuwa pamoja nami, tumekuwa na somo kuanzia sura ile ya 6 ya kitabu cha Samueli wa kwanza. Tumeangalia mambo kadha wa kadha, na leo tunaenda kuhitimisha katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 7 na mstari wake wa 3 hadi wa 14. Tunaona mambo mengi sana pale, lakini kabla sijaendelea nimshukuru Mungu kwa sababu leo nitakuwa na muda mfupi sana kwa ajili ya ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, ninakuinua kwa ajili ya saa hii na wakati huu. Bwana, wabariki watoto wako, wainue tena, wape nguvu ya kusikiza tena neno lako, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Tuliona jinsi gani ambavyo taifa la Israeli lilichukuliwa mateka chini ya Wafilisti, likatekwa takriban miaka kadhaa pale, lakini leo tunaona jinsi gani ambavyo taifa la Israeli pia lilirejeshewa utukufu wake baada ya kuchukuliwa kwa ule utukufu wa kwanza. Taifa la Israeli lilipoona kwamba limeanguka, limemkosea Mungu, tunaona Biblia inatuonyesha wazi wazi ya kwamba ikabidi wamlilie Bwana. Walimlilia Bwana kwa namna gani? Walimlilia Bwana kwa kutubu, wakamlilia Bwana kwa kuomba, lakini wakaiondoa ile miungu mingine ambayo ilikuwa ni miungu ya kigeni, miungu bahari, miungu bahari ambayo ilikuwa imesababisha wao watengane na Mungu. Unajua, katika zile sheria, sheria ya kwanza Mungu ameeleza namna gani watu tunatakiwa kuenenda, na hii ni sheria ya muhimu na kubwa sana. Anasema mimi ni Mungu, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ina maana hiyo anataka kujitwalia utukufu wake yeye mwenyewe. Sasa wana wa Israeli wanarejeshewa tena ule utukufu ambao tulisema kwamba ni Ikabodi, maana yake utukufu umeondolewa. Sasa baada ya kumlilia Mungu, utukufu wao unarejeshwa tena. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 3 hadi wa 14 anasema, basi Samueli akawaambia nyumba ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Mashtorethi yatoke kwenu, mkamtengeneze Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Mashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Wakasema, Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Bwana akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa Mashahe, na Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwa maana kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao wana wa Israeli wakatoka Mispa wakafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bikali.
Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Eben-Ezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile ya Wafilisti waliokuwa wamepokonywa wa Israeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani katika Israeli na Waamori. Kitu kikubwa ambacho tunakiangalia katika mistari michache ambayo tumeweza kuisoma ni kwamba baada ya Mungu kusema ndani ya kinywa cha nabii, ndani ya mwamuzi Samueli, tunaona taifa la Israeli linagundua ni wapi lilipomkosea Mungu. Na kile kitendo cha kugundua ni wapi lilipomkosea Mungu, tunaona ya kwamba wanarudi, wanaenda, wanamlilia Bwana. Tunaona Samueli anawaambia ya kwamba wakusanyeni watu huko Mispa ili wakamlilie Bwana. Sasa taifa la Israeli, watu walipokusanyika, wazee wa Israeli wanamwambia Samueli, kwa sababu Samueli ndiye aliyekuwa na uwezo wa kusema na Mungu kwa wakati ule. Anamwambia ya kwamba Samueli, tulilie wewe kwa Bwana ili Bwana aweze kutuokoa na mkono wa Misri. Ni kwamba tumemtenda Bwana dhambi. Na mimi leo natamani nikwambie ya kwamba lazima ufike wakati na majira uelewe ni wapi ulipokosea ukatubu, uelewe ni wapi ulipokosea umrudie Mungu. Na mimi nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye neema, Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Anasikia ikiwa utarudi na kurejea, maana yeye hapendi kifo chake mtu mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana anafanya vitu kwa sababu ya upendo wake katika maisha yetu. Sio kwamba tunakuwa tumefaa sana, lakini the moment tunaporudi pale tumekosea, tumeelewa tumekosea wapi, tunaporudi mbele za Mungu kuomba rehema na toba, ndio wakati ambao Mungu anafanya restoration. Mungu anaturudi tena. Mungu anaturudi tena kwa sababu yeye anapendezwa na wale ambao wanaijua kweli. Kuto kuijua ile kweli kunasababisha mtu kuingia katika dhambi. Na unapokuwa umeingia katika dhambi, unaanguka chini ya mkono wa Bwana. Unapoanguka chini ya mkono wa Bwana, maana umejitenga na uso wa Bwana. Vile umejitenga na uso wa Bwana, unaachilia roho zingine usiingie katika maisha yako. Sasa jioni ya leo nataka nisimame kama mtumishi wa Bwana ambaye atalia mbele za Bwana, atakupatanisha wewe na Bwana. Hapa kama tunavyoona ya kwamba Waisraeli wanamwambia Samueli ya kwamba simama wewe Samueli, utulilie mbele za Bwana, ukamlilie Bwana, ukamwambie Bwana kwamba tumefanya dhambi. Huko Mispa wakakusanyika wakamlilia Bwana, lakini Bwana akatoa sheria, akatoa maagizo, akamwambia Samueli, waambie mimi nitakapowarejelea waiondoe ile miungu mbali, miungu Baali waiondoe, Mashtoresi waiondoe, wakanitumikie mimi Bwana peke yangu. Nini ninachotaka nikwambie leo mtu wa Mungu? Ninachotaka nikwambie leo mtu wa Mungu ni kwamba kuna wakati, kuna hali unazipitia hauelewi, kuna changamoto fulani unazipitia haujui. Lakini leo nataka nikwambie ya kwamba Mungu sio kwamba amekusahau. Mungu sio kwamba asioni hali unazozipitia. Mungu anaziona hali unazozipitia. Anachohitaji ambacho anasubiri ili aweze kuingilia katika hali yako, ni lazima uiache hiyo miungu ambayo ipo ndani yako. Ni lazima uiachilie hiyo miungu iliyoko ndani yako. Ni lazima ukubali Mungu atumike, Mungu asimame, achukue nafasi yake. Unajua kuna wakati hauwezi ukaelewa. Huenda hujawahi kuabudu miungu, huenda hujawahi kusujudu chini ya miungu mingine, lakini leo nataka nikupe idea mpya, concept mpya. Unajua kuna wakati unapitia shida, kuna wakati unapitia matatizo, unapitia magonjwa, unapitia majaribu. Sasa kile kitendo cha kuyatukusa yale matatizo unayoyapitia, kile kitendo cha kuyatukusa yale majaribu unayoyapitia, tayari umeyapa utukufu, tayari unayapa utukufu. Sasa Bwana anachotamani jioni ya leo, anatamani ukubali kuyashusha chini yale, ili yeye aongezeke, yale yapungue, yeye aongezeke. Miungu ya baba zako ipungue, yeye aongezeke. Miungu ya familia yako uiondoe mbali, ili Bwana aweze kuingilia situation yako.
Wana wa Israeli wanakusanyika Mispa. Baada ya kukusanyika Mispa, wanamwambia Bwana ya kwamba tumekutenda dhambi. Wanamwambia Bwana ya kwamba Bwana, tumekufanya dhambi, hatukustahili, lakini tumekutenda dhambi, tusamehe Bwana. Bwana anasema kwamba walipoomba ile toba, Bwana akasikia. Waliposikia wale Wafilisti wakati wanaenda kupigana vita tena, wakafikiri kwamba ni wale wale, wakagundua, wakafikiri ni wale wale wa Israeli waliowapiga, wakawapiga wao na sanduku la agano likachukuliwa. Lakini kumbe awamu hii walikuwa wameshatengeneza na Mungu, kumbe awamu hii walikuwa wameshatengeneza na baba yao. Waisraeli wakaenda kupigana vita, lakini walipoenda kupigana vita, Biblia inaniambia ya kwamba kuna wakati bado waliingiwa na hofu kwa sababu ya lile lililotukia mara ya kwanza, lakini Samueli akaendelea kuombea mbele za Mungu. Wafilisti walipigwa siku ile. Walipopigwa Wafilisti wakapigwa wakakimbia. Walipokimbia, Biblia inaniambia ya kwamba walipokonywa, hata ile miji iliyokuwa imepokonywa kutoka kwa Waisraeli ilirejeshwa. Sikiliza nikwambie, mji wa Ekroni na mji wa Gathi ulichukuliwa kutoka katika mikono ya taifa la Israeli ikamilikiwa na taifa la Wafilisti. Sasa Bwana waliporejea kwa Bwana, ile miji ikarejeshwa, ile miji ikarejeshwa mikononi mwao. Na wewe nataka nikwambie leo, kama utarejea kwa Bwana kwa moyo wako, kama jinsi ambavyo Samueli anawaambia taifa la Israeli ya kwamba kama mtarejea kwa Bwana kwa mioyo yenu yote, sio nusunusu, hapana, kwa mioyo yenu yote, ndipo Bwana atakapowasaidia, ndipo Bwana atakapookoa, ndipo Bwana atakapowashindania, ndipo Bwana atakapoingilia shida yako. Tatizo ni nini? Bado hujamruhusu Bwana kwa moyo wako wote. Yeye anachotamani umpokee yeye kwa moyo wako wote, ukubali yeye afanyike baba kwako, ukubali yeye afanyike Mungu kwako, na ndiyo anachokipenda. Na wewe nataka nikwambie leo, vile vilivyochukuliwa lazima virejeshe. Miji iliyochukuliwa kama ilirejeshwa kwa Wafilisti, na lazima kwako irejeshwe. Kama ilirejeshwa, lazima irejeshwe. Kama Gathi ilirejeshwa, lazima na wewe urejeshewe. Kama Ekron ilirejeshwa, lazima na wewe urejeshewe. Ile hali, ile changamoto unayoipitia, unajua kuna wakati mwingine shetani anakuonea, si kwa sababu kwamba Mungu aone, hapana, ni wewe umemruhusu. Lakini utakapomlilia Bwana, utakapompazia Bwana sauti, nataka nikwambie ya kwamba Bwana ataenda kufanya. Yeye ataweka mipaka katika miji yako, yeye ataweka mipaka katika kila unakimiliki, yeye ataweka mipaka katika vile vitu na vimiliki, havitoingiliwa tena. Sawa sawa na wana wa Israeli walipomrejelea Bwana, Bwana akawasikia. Bwana alipowasikia akarejesha vilivyo vya kwao, akarejesha ule utukufu, ile kabodi ikafutwa, kule kuchukuliwa kwa utukufu kukafutwa. Na mimi leo nakwambia kwa jina la Yesu wa majeshi, nakwambia kwa jina la Bwana wa majeshi ya kwamba miaka yako, ya kwamba afya yako, kila ulichokuwa na kimiliki, vile ulivyokuwa vilivyokuwa ni vya kwako, utubu mbele za Bwana ili Bwana virejeshe hivyo. Utubu mbele za Bwana ili Bwana virejeshe hivyo kwa jina la Yesu. Uwezekaniko huo ugonjwa ambao wanasema hautapona ukapona upo. Hiyo hali ambayo unaona kwako haiwezekaniki, uwezekaniko upo wa kupona. Ile kazi unayofanya huoni matokeo, uwezekaniko wa kuona matokeo upo. Ile ndoa inayokusumbua na yale mahusiano yanayokusumbua, ipo uwezekano upo wa kukaa sawa. Ni vile tu hujaamua kukaa sawa na Mungu. Jioni ya leo nakutia moyo ya kwamba kubali kukaa vizuri na Mungu. Mungu yuko hapa kwa ajili yako, na mimi naenda kuomba kwa ajili yako ili Mungu arejeshe vitu vilivyochukuliwa. Mungu arejeshe miji iliyochukuliwa. Adui zako wanapokuja mbele zako wakifikiri wewe ni yule yule wa jana, wakute umebadilika, wakute umetengeneza na Bwana, wakute umemlilia Bwana. Na Bwana ni mwingi wa rehema. Unapomlilia yeye anasikia, unapomwita yeye anasikia. Unaposema Bwana, nalikutenda dhambi, ninakuja mbele zako, ninatubu kwako, Yeye Mungu anasikia, yeye Mungu anasikia, mtu wa Mungu anasikia maombi yako, anasikia toba. Yeye ni Mungu ambaye anapenda moyo wa unyenyekevu, anapenda moyo wa toba. Na kuambia kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Bwana anaenda kukuinua tena, ya kwamba Bwana anaenda kukuinua tena. Vile vilivyochukuliwa anaenda kurejesha, moyo uliovunjwa anaenda kuuganga, kule kusetwa anaenda kukufungua, anaenda kutangaza mwaka uliokubalika kwako. Kikubwa ukubali, uelewe wapi ulipokosea utupu, uelewe wapi ulipokosea utupu. Jina la Bwana wa majeshi limekuswa. Sikiliza nikwambie, hakuna chenye nguvu katika jina la Bwana, hakuna chenye uweza katika jina la Bwana. Kikubwa ukubali kwamba ulikosa. Ninatamani niombe na wewe, mimi natamani niombe na wewe kwa jina la Bwana. Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana. Na Mungu anapokusaidia wewe unakuwa ni heri kuliko mataifa yote. Naomba nimwombe Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye amekuwa akinisikiliza na kunifuatilia. Asante kwa ajili ya majira haya. Naomba mrejeshe amani, mrejeshe afya, mrejeshe ndoa, mrejeshe uchumi, mrejeshe kile ambacho ulimshamtabilia ya kwamba atakimiliki hata kabla hajazaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia nguvu ya umiliki tena. Bwana, msamehe makosa yake, isamehe dhambi yake, na kwa sababu amekumbuka na kuelewa ni wapi alipokosea, Bwana naomba umsamehe katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninakutukuza kwa damu yako ya thamani. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kunifuatilia tangu nilipoanza somo hili na leo ninalihitimisha. Mwisho wa somo hili ndio mwanzo wa somo lingine, tutaendelea tena. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa